You examine yourself,
Ukijitathmini ama kujiangalia mwenyewe,
and then you can see there's so much sandiness in your life.
ukapata kuona kuna mchanga mwingi katika maisha yako.
You have the choice to move, to build on the rock.
Uko na chaguo la kuhamisha, kujenga kwa mwamba.
The message is a message of hope.
Ujumbe ni ujumbe wa tumaini.
It is, if you discover you are on sand,
Ukipata kutambua uko katika mchanga, unaweza ukajenga upya.
you can rebuild. Jesus is not condemning you.
Yesu hapati kukuhukumu, anakuhatarisha.
He is warning you. It is better to rebuild now than collapse later.
Ni heri kujenga upya sasa kuliko ianguke baadaye.
Storms are coming.
Dhoruba zinakuja.
Economically, morally, socially. But a church founded on Christ will stand.
Kanisa msingi wake ulio katika Kristo itasimama.
I want to end there.
Taka nimalizie hapo.
Where are you this morning?
Uko wapi asubuhi hii ya leo?
Do you see how sandy you are?
Je, unaona jinsi ulivyo na changarawe?
Do you see where you've built?
Je, unaona pale umejenga?
Are you confident that you've built in the right place?
Je, uko na ujasiri ya kwamba umejenga mahali pasawa?
First and foremost, if Jesus is not the Lord of your life,
Ya kwanza na kwanza sana, kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
I would say that you are not even on sand, you are in the muddy waters.